Baada ya mvua kukatiza mechi za fainali ya ligi hapo jana, mechi kati ya timu ya magereza ya Kenya na Pipeline ilianza upya leo alasiri katika uwanja wa Nyayo. Pipeline ambao mara ya mwisho kwao kushinda ligi kuu ilikuwa mwaka wa 2008, walikuwa na kiu zaidi ya kurejesha taji lao mkononi mwao. Pipeline walitumia vyema wachezaji wachanga kama vile Esther Wangechi, Monica Biama, Ruth Jemngetich na Noel Mwaremba kutatiza wapinzani wao ambao wana uzoefu katika nyanja zote za mchezo wa voliboli. Kuanzia seti ya kwanza, Kenya Pipeline walikuwa moto wa kuotea mbali. Licha ya mashambulizi ya hapa na pale kutoka kwa Masi Moim, Lydia Maiyo na Braxide Sagala, Pipeline walikuwa katika hali tofauti, kwani waliwaongoza wanamagereza wa Kenya kupata ushindi wa 25-23 katika seti ya kwanza. Pipeline waliongoza magereza kufikia nyakati zote za mapumziko ya kiufundi katika seti ya pili, na licha ya Moim kuchangia alama chache, Esther Mwombe pia alijaribu kunusuru wanadada wa magereza, lakini KPC walikuwa imara kushinda seti ya pili 25-23. Seti ya tatu iling'ang'aniwa vilivyo na magereza hawakuwa na chao kwa kile kocha wao David Lungaho alichokitaja kama uchovu.
All these players were very busy in Japan because were basically the players who were playing in the first six. So they were tired, and I think the playoffs came at the wrong time, and we said it. But we are happy. Pipeline also played very well. They were so composed.
Haikuwa rahisi. Prison is not an easy team. Remember, they are the defending champions. So it's not an easy team. We had to work very hard to outplay them.
GSU hawakuonyesha heshima kwa wanaume wa timu ya magereza kwa kuwalisha kichapo cha seti 3-0 za 25-20, 25-21 na 26-24. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.